Kabla tujaendelea, wacha tushukuru. Bwana Yesu, ni wewe peke yako uliye Baba yetu na Mungu wetu. Ni saa nyingine, litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Umetupa tena zawadi ya siku nyingine hii tarehe 22 ya mwezi huu wa kwanza. Tunajua umetupa kibali hicho, iko sababu na liko kusudi, lakini pia ni upendeleo, ni neema na ni nguvu zako ambazo Mungu zimetuwezesha kuwa hai hivi. Hatuna uhalali na haki yoyote inayotustahilisha tuwe hivi, ni wema wako. Lakini kipekee kutupa neema ya kukusikia wewe kwenye madhabahu hii, e Bwana. Hatutamani kuipokea kwa namna ya kawaida, tupe kuipokea kwa moyo wa unyenyekevu wa kujishusha, tukijua Mungu umetusikizisha kusikia habari njema. Kuna watu wanazitamani na kuzitafuta hawajafanikiwa kuzipata. Wengine ni kwa sababu wamefungwa, wengine nchi zao zina vita, wengine wanapita mahali pagumu pa misiba na magonjwa, hawafanikiwi kusikia hiki kitu. Sisi tunapopata hiyo nafasi tusihalalishe na kuona ni haki yetu na kwamba tumestahili sana kufanya hiki kitu. Tujalie neema ya moyo wa unyenyekevu kushuka na kujua ni wewe uliyetuwezesha katika hilo. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, tupe utulivu na usikivu ndani yetu, tupate kuelewa unachosema nasi. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaendelea na kipengele chetu cha shukrani, na siku zote nimekuwa nikikukumbusha kwamba ajenda kuu ya kipengele hiki sio sadaka. Tusije tukahamisha mada. Ajenda kuu ni namna ya kuweza kumshukuru Mungu, kutambua kila ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha ya kwako. Kwa tunapogusa kona ya sadaka, ujue kwamba ni miongoni mwa eneo ama ni namna ambayo unaweza ukaitumia pia kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ziko namna nyingi ambazo Mungu anaweza akafanya. Kwa hiyo ukasema hiki kipengele cha sadaka sikipendi, ni shukurani. Hakuna mwanadamu aliye alivyo kwa sababu ya matakwa, utashi na nguvu zake, na kama ulivyo ni Mungu amefanya, manake hata unavyovipata ni Mungu amekusaidia. Kwa hiyo tunapogusa kwenye kona hiyo, usije ukaanza kujisikia vibaya, kwa sababu kwa ujumla wake watu hatupendi sana kutoa, na ninajua kwa nini hupendi kutoa ama ajenda ya kutoa imekuwa changamoto. Ni kwa sababu Biblia inazungumza wazi, palipo na hazina ndipo palipo na moyo. Kwa kubandua moyo kwenye hazina sio kazi rahisi sana, na hasa kwa watu ambao wanaamka usiku wanarudi usiku nyumbani, kumwambia toe anaona kama vile unamfilisi kile ambacho amekitafuta kwa bidii. Lakini lazima ujue umekipata kutoka wapi. Unaweza ukasema nimekipata kazini. Kwa nini umeajiriwa kazini? Ni kwa sababu uko hai, na nani aliyekupa uhai? Ni Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku tutarudi kujua kwamba ni Mungu aliyetupa, na hivi sio mali yetu, tunapaswa kumrudishia Mungu. Kwa hiyo tunapogusa kwenye kona hii, ninatamani sana Mungu akujalie hiyo neema ya kutamani kusikia na kuelewa, lakini na kujua kwamba si kwa nguvu wala si kwa uwezo wetu. Kipande cha leo sijajua kama tutakimaliza, kinasema tamani kutoa kadiri ufanikiwavyo. Tamani kutoa kadri ufanikiwavyo, ama hakikisha unatoa kwa kadiri Mungu anavyokubariki. Hakikisha unatoa tofauti mwaka jana tofauti na mwaka huu kwa kadiri ambavyo Mungu amekuinua. Sasa ni kona ambayo ni ngumu kidogo kwa watu wengi, lakini natamani nikuainishie vitu vichache sana kwenye hii kona ili uweze kuelewa. Tunapozungumza habari za kutoa na hasa kutoa sadaka, anasema yako mambo matatu ya utangulizi ambayo kwa wale ambao tumekuwa nao kwenye vipindi vingi tumewahi kuviainisha hivi vitu, lakini nikukumbushe tena leo. Anasema kutoa ni alama ya upendo wako kwa Mungu. Ni alama, ni ishara ya upendo wako kwa Mungu. Kwa hiyo unapotoa, maana yake unayemtolea unamthamini. Unayemtolea ni namba moja kwako, ni kipaumbele. Sasa mstari wa Kutoka 25 mstari wa 2 anasema, waambie wana wa Israeli kwamba watanitwalia sadaka. Sasa kipande ninachotafuta nicho kinachofuata. Anasema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, wampa kupenda. Kwa hiyo msingi wa aina hii ya sadaka ambayo Mungu aliitaka kupitia kwa Musa kwa wana wa Israeli, anasema ukanikusanyie sadaka kwa wale watu walio na moyo wa kupenda. Kwa hiyo unapopenda manake ni, unapotoa manake ni alama ya kwamba unampenda Mungu wako. Na kupenda manake ni kuthamini, kujali na kutanguliza, kwamba katika nilivyo navyo vyote ni Mungu umenipa, kwa hiyo na mimi ninatoa kwako kwanza.
Sasa unapofanya kwa kiwango hicho, manake unamwonyesha Mungu upendo, upendo. Kwa wale waliopita kwenye uchumba ulio vizuri, kisema uchumba ulio vizuri, sio kama ninaeleweka. Kipindi cha uchumba, unajua saa zingine kutoa kwa ajili ya mwenzi wako ilikuwa sio shida. Anaweza akamwambia niko mahali hapa nimekosa nauli, hutumi tu nauli ya kutoka alipo na kurudi, unaweza ukatuma na nauli ya kwenda. Kwa nini? Moyo wa kupenda. Na saa zingine ulikuwa unafanya vitu vya gharama sana kuliko saa zingine uwezo wako. Kwa nini? Sio kwamba unakosea kufanya hivyo, ni msukumo wa kupenda uliokukamata. Lakini pia unajua kabisa kwamba Mungu ndiye mwasisi wa utoaji wa sadaka. Ukisoma kule kwenye Mwanzo, Adam na Hawa wamekula matunda ya mti wa katikati. Kilichofanyika, Mungu anachinja mnyama, anawashonea ngozi, anawashonea nguo. Amplified Bible anasema anawashonea koti. Lakini Injili ya Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo palipo na sadaka pana upendo, palipo na sadaka pana kujitoa, palipo na sadaka pana kujiachilia, kujitoa kwa kiwango cha kujiachilia. Jambo la pili, kutoa ni tendo la kiagano kati yako na Mungu. Bahati mbaya sana hili inawezekana pia halijaeleweka kwamba kutoa ni agano, ni mkataba kati yako na Mungu, kutegemeana na kuna nini katikati yenu na Mungu. Kuna wakati unaweza ukajikuta umeingia kwenye agano hili, wewe unadhani umetoa tu sadaka ya kawaida, lakini kiuhalisia umeingia kwenye agano na Mungu wako. Hebu tuone mfano wa huyu mtu mmoja kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22, uone kwamba kutoa ni agano kati yako na Mungu, ni mkataba, ni agano ambalo mtu anafunga kupitia sadaka. Na ndio maana wenzetu wengine wanasemaga kuna makafara ambayo inabidi utoe kuingia agano. Sasa hilo agano au mkataba wako na Mungu unaweza pia ukafungwa kwa kupitia sadaka. Sasa angalia mstari wa 22 kutoka Mwanzo 28:22. Anasema, na jiwe hili ninalolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Unaliona hilo agano la Yakobo na Mungu. Anasema jiwe hili naloliweka litakuwa nyumba, lakini pia kila utakachonipa nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ukitaka kuelewa, anzia mstari wa 20. Anasema Yakobo akaweka nadhiri. Nadhiri ni agano kati ya Mungu na yeye, akisema. Sasa angalia nadhiri ya Yakobo: Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili sasa ndicho anachokuja kuzungumza sasa, kwamba Mungu, ninaweka jiwe hili hapa, patakuwa ni nyumba yako, lakini kila nitakachokipata nitakutolea wewe fungu la 10. Kwa hiyo wameingia kwenye mpatano kati ya Mungu na Yakobo kwamba Yakobo sehemu yake ni kutoa na Mungu sehemu yake ni kutimiza kile ambacho Yakobo anataka kufanya. Kwa hiyo tunapozungumza habari za mkataba ama agano, kwa wanasheria wanajua ni makubaliano kati ya watu wawili walioingia huo mkataba ama hayo makubaliano kwa namna ya kuweka utaratibu na kanuni za nini cha kufanya kila moja ili kuweza kukidhi mahitaji ya mkataba huo. Sasa Yakobo anaingia agano na Mungu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaingia agano na Mungu na sadaka zako, na ndio maana huwa tunakushauri mara zote, kama sio kukufundisha, usitoe sadaka yako kimya kimya. Toa sadaka yako ukishikamanisha na tendo la kiagano na mkataba wako na Mungu, kwamba Mungu, ninatoa sadaka hii, ninatamani nikuone katika kona fulani, ama ukinivusha mahali hapa nitafanya kitu fulani, ama nikijifungua salama Mungu nitafanya. Sasa unapoweka agano lako na Mungu, tafadhali usije ukaacha kulitoa, kwa sababu tayari linakuwa ni agano, na Mungu ni Mungu ashikaye maagano, analiangalia neno apate kulitimiza. Jambo la tatu, kutoa ni kipimo chako cha uaminifu kwa Mungu. Ni kipimo chako cha uaminifu wa Mungu. Viko vipimo vingi vinavyoweza kupima uaminifu wako kwa Mungu, lakini miongoni mwa kipimo hicho ni sadaka. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, jifunze jambo hili, unaingiza uaminifu wako kwenye mizani. Nikuulize swali dogo, unapoingiza uaminifu wako na Mungu, uaminifu wako kwa Mungu na Mungu unapouangalia uaminifu wa Mungu kwako, mizani huwa inadondokea wapi? Kwa sababu kinachopaswa kwenye hilo kibalance, kikae sawa, Kikae sawa pande zote. Niliwahi kukusomea huu mlango na tuliusoma sana kwenye vipande vingi, ile Mwanzo 22 mstari wa 9. Sasa Mwanzo 22 mstari wa 9, kuna kitu nataka ukione kwenye hiyo kona. Mwanzo 22 mstari wa 9. Nikianzia mstari wa kwanza sio mbaya, ninataka tuende mpaka 12. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Nataka uone hiyo kona. Alimjaribu Ibrahim akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue. Angalia sifa za sadaka ambayo Mungu anaitaka kwa Ibrahim. Mwanao moja, mwanao wa pekee mbili. Kwa hiyo Isaka alikuwa ni mwana wa pekee. Kwa hiyo kwa namna nyingine Isaka alikuwa ni kipimo cha uaminifu kwa Ibrahim. Umeelewa vizuri hapo? Sasa angalia, anamjaribu, anasema umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketeza huko juu ya mlima mmoja wao nitakaokuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza, akaondoka aende mpaka, angalia, mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho yake akapaona mahali pale pakali mbali. Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Nilikwambia palipo na sadaka pana ibada. Kwa hiyo Ibrahim anaenda na sadaka inayoitwa Isaka, lakini angalia anachosema, tunaenda kuabudu. Mstari wa 6, basi Ibrahim akazitoa zile kuni na za huyo zile kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Sasa nataka niende mstari wa 12, niende mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema ndipo malaika wa Bwana akamwita. Okay, nianzie 11. Ibrahim akanyosha, ngoja nianzie mstari wa 9. Anasema wakafika mahali ambapo aliambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye amweke juu ya madhabahu ya zile kuni. Umeona hiyo ajenda? Mungu amempa Isaka, Mungu amempa Ibrahimu mtoto Isaka kama ishara ya uaminifu wa Mungu kwake. Sasa angalia, Mungu anapomtaka Isaka kwa Ibrahim, huoni akijitetea, anamtoa mzima mzima. Tafsiri yake ni nini? Aliona, alijua ya kwamba Isaka sio matakwa na utashi wake, ni kipimo cha uaminifu wa Mungu kwake. Kwa hiyo Mungu anapomtaka Isaka anamtoa mzima mzima ili kupima kiwango chake cha uaminifu. Sasa angalia, ukisoma hapo chini mstari wa 12, Mungu anatuma malaika, anaambia mwambie asimchinje, asimtoe sadaka Isaka, angalie pembeni kuna kondoo. Nilichotaka uone ni nini? Hivi kwako unapotoaga sadaka ili kama kipimo chako cha uaminifu, tukiangalia Mungu alichofanya kwako na kile unachotoa, tukiviweka kwenye mizani, inakaa kati ama inadondokea upande wa Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kwa ukubwa huo, unaona kufanya vyovyote vile ni sawa. Au ndo ile sentence nasema Mungu anapokea chochote na anaangalia moyo. Angalia, kutoa ni kipimo cha uaminifu wako kwa Mungu, kwamba nilivyo na nilivyo navyo ni Mungu. Hiyo sentence ni muhimu sana. Kutoa ni kipimo chako cha uaminifu wako kwa Mungu, kwamba nilivyo na nilivyo navyo ni Mungu. Kwa hiyo ninapotoa, ninatoa kwa aliyeniamini. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Ninatoa kwa aliyeniamini na mimi ninaonyesha uaminifu wangu kwake. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 21. Mathayo 25:21, uone kitu kingine kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Nazungumza habari za uaminifu na ninazungumza habari za kutoa sadaka, na kwamba unapotoa sadaka hakikisha Mungu anapokufanikisha na wewe toa kwa kadri unavyofanikiwa. Mathayo 25 mstari wa 21. Kama uko na Biblia kwako usiache kuandika, lakini pia kama unaandika usiache kufungua Biblia kwako. 25:21. Biblia inasema hivi: Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Nitaka uone hiyo sentensi. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Nilichotaka uone ni nini? Huyu bwana, hii story imetoka mbali. Anaporudi kwenye safari yake anakutana na huyu kijana amefanya kwa uaminifu. Sitaki kuingia ndani sana, lakini nilichotaka uone ni haya maneno. Anamwambia yule kijana, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Manake aliuona uaminifu kwa huyo kijana. Angalia, uaminifu ukampandisha ngazi.
Niliwahi kukwambia kwamba kuna mambo tumezuiliwa kupandishwa, si kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu tulipofanikiwa hatukuonyesha uaminifu. Tunapofanikiwa tunataja akili zetu, tunapofanikiwa tunataja ndugu zetu, tunataja connection. Sikiliza, si vibaya hao watu kuweza kuhusika kwenye maisha ya kwako, lakini lazima ujue ya kwamba Mungu anaweza kuwatumia hao kukuinua kwenda kwenye kiwango kingine. Mungu kwanza, lakini pia unapofanya kwa uaminifu ujue ni daraja linalokusogeza kwenye kiwango kingine cha kuaminiwa. Unapoonyesha uaminifu kwenye kiwango cha shilingi 10,000 ukatoa fungu la 10 kwa uaminifu, maanake unafungua milango ya Mungu kukupeleka kwenye kiwango kingine cha baraka ili utoe zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ajenda yangu ni hii: unapofanikiwa hakikisha unatoa kadiri unavyofanikiwa. Hebu turudi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili. Kuna kitu ambacho ninatamani tukiangalia kwenye hiyo kona. Wakorinto wa pili 8:3, tutaenda Wakorinto wa pili 8:3, tuanzie hapo kwanza, alafu baadaye tutasoma huo mstari mwingine baadaye. Wakorinto wa pili mlango wa 8 mstari wa 3, 8:3, 8:3. Angalia 8:3. Anasema, maana nawashuhudia kwamba hawa watu, angalia walichokifanya kwa uwezo wao. Jambo la kwanza, kwa uwezo wao, jambo la kwanza. Na cha pili, na zaidi ya uwezo wao. Jambo la tatu, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mambo matatu. Anasema hivi, maana nawashuhudia ama ninawaambia kwamba watu hawa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao na kwa hiari yao walitoa vitu vyao. Umeziona hizo sentensi zilivyokaa? Umeona hayo mambo yalivyo? Nilitamani upate hiyo picha uone kilichobebwa huko ndani. Walifanya mambo matatu. Walifanya mambo matatu ambayo nimetamani tu yatafakari vizuri. Angalia kitu cha kwanza, anasema kwa uwezo wao. Tafsiri ya kwamba hawa watu walitoa kwa uwezo wao, maana yake walitoa kwa kiwango chao cha mafanikio. Hiyo ni muhimu sana. Usitoe sadaka kwa sababu unatimiza utaratibu wa kanisa. Toa sadaka kwa sababu unachokitoa kinatokana na uwezo wako. Anasema kwa uwezo wao walitoa. Maana yake sawa na Mungu alivyowafanikisha, sawa na Mungu alivyowatendea. Unisikilize, watu wengi sana tunapenda sana kubarikiwa, kufanikiwa, kuongezeka na kuwa na vitu vingi, ila si baada ya kufanikiwa tukatoa sawa na tulivyobarikiwa. Hapo huwa hatutaki. Yaani ukishaona umebarikiwa, ndani yako kuna kuja moyo wa Anania na Safira, wa kuanza kuona hela ni muhimu kuliko Mungu aliyekusaidia, ya kuanza kuona mafanikio yako ni bora kuliko Mungu aliyekufikisha kwenye hilo eneo. Na unafika mahali unaanza kuona kwamba hata ukitoa kidogo si shida, ninapaswa niwe na hekima kwa sababu nikitoa vyote likitokea tatizo ninafanyaje? Haijakaa sawa. Tunapenda sana kufanikiwa, lakini hatutoi sawa na tunavyofanikiwa. Ukishaona kwenye maisha yako iko hivyo, hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Tafsiri yangu ni nini? Kadiri unavyofanikiwa na Mungu ama kadiri Mungu anavyokufanikisha ndivyo unavyopaswa kumtolea. Tumesoma kwenye ile Mathayo, kilichomuinua yule mtumwa mwema na mwaminifu ni kwa sababu ya uaminifu wake. Kwa hiyo na wewe ukiona Mungu amekuamini kwa hicho kidogo, amekupeleka kwenye hatua nyingine, usitoe kwa kidogo cha jana ambacho ulikuwa bado hujafanikiwa. Toa kwa kiwango cha mafanikio yako ya leo. Kwa unapaswa kutoa kwa kiwango cha ulivyofanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tafsiri nyingine, usitoe kwa kiwango cha mafanikio ya mwaka jana, wakati mwaka huu Mungu amekuinua, amekuvusha, amekutendea tena kwa kiwango kikubwa. Nikuulize swali hili, hivi mwaka jana ulikuwa unatoa sadaka kiasi gani? Taja hicho kiwango ambacho unatoaga mara nyingi. Mwaka juzi ulikuwa unatoa kiasi gani? Taja hicho kiwango unachotoa. Mwaka ule kabla mwaka juzi ulikuwa unatoa kiasi gani? Taja hicho kiwango. Nije mwaka huu umeanza kutoa na kiasi gani? Sema kile kile. Hata thamani ya 500 ya mwaka juzi na mwaka huu havifanani. Mimi sio mtu wa benki, lakini ninajua kwamba thamani ya fedha kadiri muda unavyokwenda ndivyo inavyoshuka. Unajua sasa hivi kuna watu akiona shilingi 100 hapo hahangaiki nayo kwa kile ambacho Mungu amemfanikisha nacho kwenye maisha ya kwake. Kwa nini? Kuna kiwango Mungu amemfanikisha. Wakati mwenzako hiyo shilingi 100 anaifunga mpaka kwenye kitenge na kanga. Kwa nini? Anajua hiyo ndo ya kununulia chumvi.
Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Kwa hiyo kadri Mungu anavyokuinua, kadri Mungu anavyokufanikisha, anatamani pia na wewe uonyeshe ushirika kama kwa Ibrahim alivyomwamini na yeye akaonyesha uaminifu. Ngoja nikuonyeshe hiki kipande kimefafanua vizuri sana. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 16. Kumbukumbu la Torati 16. Ukiwa na Biblia unaposoma hii mistari ni nzuri zaidi kuliko kushika kichwani. Ngoja niseme hivi, kuliko kujidai umeshika kichwani. Mimi sina uhakika na hizo shughuli zako zilivyo nyingi hivyo utakuwa umeshika. Alafu baadaye unasema nimekusikiliza. Nitakuuliza umesikiliza nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu 16 mstari wa 10, tutaruka tutaenda mstari wa 17. Angalia mstari wa 10. Anasema, nawe sikukuu ya machuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako. Sasa sikiliza kipande kinachofuata. Anasema utakayotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Unapoona Mungu amekufanikisha, ujue anapima kiwango chako cha uaminifu. Na ndio maana hapa anatukumbusha kwamba utakavyotoa kwa kadiri ama kwa kiasi cha akubarikivyo Bwana Mungu wako. Hii theolojia ninayokwenda kuisema ni ngumu, lakini nitakusaidia. Kwa hiyo unapoona Mungu amekufanikisha, Mungu anataka aone mrejesho wa mafanikio yako kisadaka. Kwa hiyo kadiri unavyofanikiwa, manake hata kiwango chako cha utoaji wa sadaka lazima kiongezeke. Angalia mstari wa 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Kwa hiyo kipimo cha sadaka yetu kinafungwa kwenye mafanikio tulionayo na kiasi tunachotoa. Ukiona miaka 5 wewe bado unatoa shilingi 500, wakati Mungu amekuinua kwenye kazi zako, biashara zako, amekufanikisha kwa kiasi kikubwa, ujue kuna shida. Ujue kuna mahali hapajakaa sawa. Ukiona unatoa shilingi 100 miaka 4, 5, 6, wakati Mungu amekufanikisha kiasi cha kutoa zaidi ya kiasi hicho, manake hilo pia ni tatizo. Hakikisha unatoa kwa kadiri unavyofanikiwa. Mojawapo ya vigezo vinavyogusa moyo wa Mungu ni kuona unavyofanikiwa, unatambua ya kwamba ulivyo na ulivyo navyo ni Mungu amekupa, sio uwezo wako. Kwa hiyo inapofika kona ya kumtolea Mungu, unatoa kwa kumaanisha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Angalia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 8:18. Ni mstari ambao tumeuzoea sana, wacha tuusome tena kwa jicho lingine. 8:18. Angalia anachotukumbusha kwenye hiyo kona 8:18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa angalia kule ndani kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza anasema moyo wa mtu anayempenda Mungu wake, anayemwabudu Mungu wake, humkumbuka Mungu kwa kule kumfanikisha kwenye kazi zake. Hiyo ni muhimu sana. Humkumbuka, humtambua Mungu kwamba ndiye siri ya mafanikio yake. Anasema kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu, huyu mtoaji wa sadaka anajua kwamba Mungu ndiye ampaye nguvu. Mimi ningeenda ndani zaidi, ningesema anatambua ya kwamba uhai alionao chanzo chake ni Mungu. Kwa hiyo kile alichokipata sio yeye, ni Mungu amempa. Kwa hiyo hapa anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara. Kumbuka nilikwambia mahali palipo na sadaka pana agano. Kwa hiyo sadaka yako ni agano kati yako na Mungu. Kwa hiyo unapomkumbuka Bwana Mungu wako tu kwa sababu amekufanikisha kwamba ulivyo na ulivyo navyo ni Mungu, hilo ni agano kwenye kazi zako za mikono kutendewa jambo. Mungu anaposema nitabariki kazi za mikono yenu, ni pamoja na kufunga agano la kwako na Mungu kwenye kazi hiyo ambayo unahitaji Mungu aweze kukubariki nayo, na matokeo yake na mkono wa Mungu kukutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua kama unaelewa hiki ninachokizungumza. Kwa hiyo saa zingine tumejikwamisha sisi wenyewe kwa sababu tumedhani ni maakili zetu na ujanja wetu na mafanikio yetu, kumbe ni Mungu ametutendea, na tumesahau kutoa kadiri tunavyofanikiwa. Tumefunga milango ya baraka kwa Mungu kwetu kututendea kwa sababu tu tumedhani ni akili na uwezo wa kwetu. Jambo la pili. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nimekutajia, kwa maana ya kwamba kwa uwezo wao walimtolea, na zaidi ya uwezo wao. Hilo ni jambo la pili. Na zaidi ya uwezo wao. Zaidi ya uwezo wao maana yake ni nini? Kama Mungu aliwabariki, aliwafanikisha mpaka kiwango fulani, Uwezo wao ulikuwa ni kutoa kiasi fulani, wao wakatoa zaidi ya hicho kiwango. Ngoja nikupe mfano. Unapata 100,000 mshahara wako kwa mwezi, 10,000 ni fungu lako la 10. Maanake unapotoa 10,000, unapotoa 10,000 kwenye 100,000, maanake ni kwa uwezo wako, kwa kile ulichokipata na ndicho unachokitolea sadaka. Sasa anaposema zaidi ya uwezo wao, maanake fungu lako ambalo unatakiwa utoe kwenye 100,000 ni shilingi 10,000. Unapotoa 15,000 ni zaidi ya uwezo wako. Umeona hiyo sentence? Ni zaidi ya uwezo wako, maanake umezidi kile kiwango ambacho ulitakiwa kutoa. Kuna watu tu fungu la 10 linawatoa jasho, maanake wanatoa hata kutoa kwa uwezo wao hameweza. Nilikuwa naongea na mama mmoja akaambia, mimi ninachofika kwenye ile bahasha ya shilingi ya fungu la 10, ninaweka tu kiasi chote ninachojaliwa na naambia Mungu hili ni fungu lako la 10. Nikamwambia no, fungu la 10 nimepewa na mahesabu kabisa. Mungu yuko serious. Fungu la 10 ni 10% ya kipato chako. Na tulizungumza kwa habari ya watu walioko kazini ambao mishahara yao inawezekana inakatwa kodi, inakatwa kwenye mifuko ile ya nani ya inaitwa nini? Mifuko ya jamii. Usije ukasahau kukata fungu la 10 kwenye take home salary ili nayoingia kwenye account. Hapana. Fungu lako la 10 ni kule kabla haijakatwa hizo fedha zote. Kwa hiyo anasema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walifanyaje? Walimtolea Mungu. Nilichotaka ukione ni hicho, kwamba usiishie tu kwenye uwezo wako, nenda mbali zaidi na zaidi ya uwezo wako. Fanya kitu cha ziada. Hicho kitu kinaonyesha yale mambo matatu ya mwanzoni. Kinaonyesha upendo wako kwa Mungu, kinaonyesha uaminifu wako kwa Mungu, kinaonyesha Mungu kwako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kipande cha pili. Hivi tutafika kweli kipande cha pili? Ngoja nione kama ninaweza nikagusia kidogo, alafu tutaona kama naweza tukaendelea tena Ijumaa. Angalia Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, 9:7. Nikupe jambo lingine kwenye hiyo kona. Wakorinto wa pili 9:7. Uone jambo lingine kwenye huo mtiririko tunapozungumza habari za kutoa kadiri Mungu anavyokufanikisha. Korinto wa pili 9:7 anasema kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni. Hilo ni jambo la kwanza, kusudia moyoni, moyoni mwake. Jambo la pili anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Nilitaka tusome toleo lingine la Biblia inayoitwa Biblia ya kisasa, Kiswahili cha kisasa, Biblia ya toleo la Kiswahili cha kisasa. Angalia kilichoandikwa Wakorinto wa pili 9:7. Uone namna ambavyo huyu mtu kuna kitu amekiandika nimekipenda. Na mimi natamani nikisome kwako. 9:7. 9:7 anasema hivi, 9:7. 5 5 9 9 9, natafuta 7. Nimekwisha kuiona. Anasema kila mmoja basi na atoe kadiri alivyoamua. Angalia hilo neno, alivyoamua kwa moyo, na wala si kwa huzuni au kwa kulazimisha, maana Mungu humpenda yule mwenye kutoa kwa furaha. Nilichotaka uone hiyo tofauti ya hayo maneno aliyoyatumia. Huku amesema kwa moyo wa ukunjufu, huku amesema kwa furaha. Sasa unisikilize, yako mambo karibia matatu kwenye kipande hicho ninatamani niainishe, nitaangalia nitakapofikia. Angalia kipengele cha kwanza, anasema kila mtu na atende kama moja alivyokusudia moyoni. Kiswahili cha tafsiri yake manake kama alivyodhamiria, kama alivyosukumwa, kama alivyoelekezwa, kama alivyonia moyoni. Unisikilize, hii sentensi ni muhimu sana. Anasema mazingira mengine ya maamuzi ya utoaji wa sadaka yasiwe ndiyo chanzo cha msingi wa kutoa sadaka kwako. Narudia tena, mazingira mengine yoyote yasiwe ndiyo chanzo cha msingi wa utoaji wa sadaka yako, bali maelekezo na msukumo kutoka ndani ndiyo uwe chanzo cha utoaji wa sadaka. Ndicho anachotaka kutueleza kwenye hiyo kona, kwamba kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni. Hatutoi kwa sababu tumeshawishiwa, hatutoi kwa sababu tumelazimishwa, tunatoa kwa sababu ndani yetu tumepata huo msukumo, tumekuwa na hiyo dhamira, tumekuwa na hayo maelekezo na nia yetu ya dhati ya kumtolea Mungu wetu. Kwa Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu analipenda kwenye kona yako ya utoaji wa sadaka, tena kutoa kadiri unavyofanikiwa. Jambo la pili anasema wala si kwa huzuni. Angalia hiyo ajenda, wala sio kwa huzuni. Maanake usitoe wakati moyo umeinama, usitoe wakati moyo unauma, usitoe wakati moyo haujapenda, usitoe wakati moyo haujafurahi. Tendo hilo ukiona linaugusa moyo wako, ni afadhali uache, jipe muda na Mungu wako kuliko kutoa wakati moyo wako una huzuni. Nikiongeza hapa siwatoi leo. Wacha tushukuru. Bwana Yesu, tunakubariki tena kwa wema, uaminifu na matendo yako makuu kwetu. Umekuwa kwetu Baba, umekuwa kwetu Mungu. Unatufundisha na kututafakarisha mara kwa mara, na kiu yako unatamani tuelewe maandiko. Inawezekana bado kuna mahali hatujavuka, na ndio maana unatukumbusha tena kwa kila wakati na kwa neno lako, tena saa zingine kwa neno lako lenye maneno magumu ambayo kibinadamu tunajua kama haiwezekani. Tuwezeshe katika hayo ili tuweze kukujua na tuweze kukaa katika mkao wa kukupendezesha wewe na wanadamu, ili kusudi lako lipate kutukuka na jina lako lipate kutukuzwa katika maisha yetu yote. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Ndani yako ukisikia msukumo wa kutoa sadaka, tena kwa hiari, wala sio kwa kulazimishwa. Namba yetu ya kutuma sadaka yako ni 0757 220 220.